Tafuteni pesa, mmekuja hapa Amerika kutafuta pesa, si kuongea ujinga. Now, by the way, we don't live in 1200 square foot houses. We live in 50 or 6,000 square foot homes. Na kizungu haitupeleki mahali. Kizungu na accent haikuangi inalipa bills. All I want before TikTok ifungwe America, tafuteni pesa ziwazoee.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It don't matter ni nini na nini, na sijali vile watavyosema, wewe ni wangu, wewe ni my wife, hakuna mwingine.
Thank you. Yeah.
Wewe ni wangu na nikukute, I've only allowed you kuwa na Johnson peke yake.
Yes. Yeah.
That's it.
I appreciate.
I'm eccentric, we are eccentric, we are this blended family. Unajua tuko familia moja, tuko pamoja na nakupenda.
Pamoja.
Wengine ni others. Waseme nini is the new world. Auntie Mwakio ni wangu, ni bibi yangu. Mimi ni wangu.
Thank you.
Mkitaka, oh, na msiulize vinembe kwa watu wengine, ulize Mwakio kinembe cha Meru Pretty ndiye ako nacho. Wengine ni others.
Yeah. Thank you.
Mkitaka kupata hiyo kinembe, msiulize wengine, ulizeni Mwakio anacho, ndio atawapa.
Yeah, waambie ukweli, my husband.
Mwakio ndio atawapa kinembe changu. Wengine they are just is hot air.
Mwone Dago Queen vile wasikia raha. Mnafiki.
Wengine ni hot air. Mnatafuta sijui nani, sijui anasema ana nini, amna. Huyu ndiye peke yake anacho.
Nakwambia imetafutwa TikTok, imetafutwa kama world treasure.
Hapo sasa. Mutatafuta, mutatafuta, mtakosa, mutatafuta, mtatafuta. Mkitaka muulize, mulipe Mwakio millions of dollars because it's very precious. Ni peke yake anacho, peke yake.
My husband, bosi amekuja, bosi kama bosi. Bosi kama bosi.
Ndo hiyo nimewapa habari.
Monster kama monster.
Oh, Monster ndio nani sasa? Anataka kuingia kwa hii ndoa, atawezana kweli?
Ah, monster.
Ah, Musa ni boss. Boss.
Monster ya mabosi. Bosi kama bosi.
Monster. Lakini waambie zingine ni kerere, wakitaka wewe peke yako ndo unaitoa, zingine is hot air.
Yeah, tachura. Yes. Yeah. Hata kuna mwanamke alikuwa anasema ati mimi ndo nitatoa hiyo kitu, nilikuwa namwangalia hivi.
And I mute.
Hey.
Utoe, si unayo.
Mimi
Mwakio ndio anayo na kila mtu anajua ndiye peke yake anayo, ndio wa kwangu, ndo mume wangu.
siwezi. Yes.
Ni kama yule mume ninayo hapa anaweza itoa, Mwakio anayo, zingine ni kerere, mutasubiri mutakoma. Ukitaka kuwapa nitakuwa na wewe kwa sababu nimesha kunini, nitakuvisha pete.
Watasubiri.
Ukishaitoa si nitakupeleka kotini useme unamtoa mke wako. Nitakupiga mangoto. Unajua mimi vile nina wivu. Mwakio ndio peke yake, zingine na mrecord, it's all hot air. Na museme ati I'm seeing my husband, na muongee na ma accent za Kimeru, na hizo hizo Kimeru zina hela. By the way, I'm just living my life in my beautiful mansion, in my big 3500 Ram truck and my Infiniti QX80 and my beautiful, beautiful kids and my lovely husband. Niko hapa tu. Zingine mnazoambiwa, if it does not come from my wife or me, ni kerere.
Thank you.
So anything you hear out there is just watu wamejaa wivu.
Ya mwanamke bomba, mwanamke wa Kimeru, mwanamke size 2, mwanamke anapendeza, ana hela zake, wampenda mwanamke wa Kigiria, Kitaita, Ndo hiyo inawasumbua. Sinyanyuki, sidaduki, nazo hela zangu, sikopi, si nini.
Bandu.
By the way, if I have to ask you for money, I don't ask you for 200 fucking dollars, because 200 fucking dollars, I give it to the homeless. I ask you for over 10,000, 20,000. I don't fucking Meru MP, do not ask for no fucking 200 fucking dollars. Okay? Bring the fucking receipts. Hizo ni zile change. And by the way, if you want to come to the United States of America, Atlanta, Georgia, you have a room in my mansion. It's still active, it's still in good. Huh? Wivu itawamaliza, tafuteni hela ziwazoee. Hello. Na by the way, TikTok inafungwa Amerika, na still my beautiful, beautiful, wonderful wife will always be Miss Mwakio. Hata akiwa vile nampenda, nampenda. Na msitafute vinembe mahali pengine. Mkitaka vinembe ulizeni Mwakio ndio anacho cha ukweli. Namnyongesha, nampenda, namdekeza, anacho, kinapendeza, kina hivi. Na by the way, I don't fucking use black fucking deodorants. I use expensivest. Get my words. Msiniletee ujinga hapa mimi. Me, I'm not to be put down. Mi ni yule msee. Nasikia?
No.
Hapo sasa, I mute.
Amemute. Watu watakuona. Aje tuone Johnson.
Nani sasa tena nataka kuniona?
Atuendelee na maswali. That's my husband. Another one, my husband. Mbona macho zako ziko red?
Si nishaanza kulewa.
Umeanza. Naona. Hii kitu mix na maji. Mix.
Hii kitu ni kali.
Weka maji hapa.
Si tumemix.
Weka hapa. Mix na hii. Lete niweke. Usikie pesa sana mimi ni mlengo wa Christmas.
Hii ni timu yellow.
Timu yelo simuulize Johnson maswali. Kama nimeharibu.
Na sasa ndo umehariba sasa. Ungeweka hapa.
Onja usikie. Onja. Onja.
Cheki sana.
Onja usikie vile na sukari nyingi. Onja. Mosa panda. Bosi kama bosi ameitwa. Bosi kama bosi. Yuko wapi bosi? Bosi. Bosi kama bosi. Bosi kama bosi ka. Hebu kuja hapa nikuweke big screen. Ngoja nikupanue. Bosi kama bosi. Leta tuweke music baby. Ngoja nimwekee nyimbo yake.
Hii pale.
Nipo chini. Haya.
Kwani umemoja mute?
Ha? Mimi wapi?
Ongeza ama hii imetosha.
Niongeza peni. Ino wana movie nyingi. Bosi kama
Lot me, you level up with me level 39. Hata sijui niseme nini.
Thanks a lot.
You're my man, Mosa, tumetoana mbali. Unajua TikTok inafungwa America, so like the friendship we have will always last.
I know. I know. Hata nilicharazwa juzi juzi because of you, so me I stand with you kweli, sichukui maneno ya upuzi, so yeah.
Don't worry.
Alitoka hiyo ujinga yao after hiyo story. Alisema hataki wa ujinga. Dosi kama bosi, monster kama monster.
Yeah, but thanks a lot na wewe ndio ulinileta hapa, wewe na yule msichana anaitwa nani KJ, ukaniambia mje nimsupport auntie na I'm still here na nitamsupport auntie. Thanks a lot. I appreciate.
Monster kama monster. Haya.
Kama bosi, tajiri kama tajiri.
Tajiri kama tajiri vile. Ame level up. Tajiri kama tajiri. Tajiri kama tajiri. Haya, muulize Johnson maswali Chemu. Chemu alisema yeye hataki. Jua anajua. Masai Queen.
Nilikuwa downstairs na, babes, unajua downstairs kuna kuanga na problem ya internet. You know that?
Niliona. Yeah.
Yeah, ndio nini mute Monster akiongea. Monster, don't even fucking worry, man. You know tumetoka mbali. Hata ukinini, don't even be there ati unanitetea nini. Mimi ukiniona nimetoka hapa, it's not because of ati kwa sababu ya watu anyone. It's just because I'm busy, I want my peace, my husband, my wife, huyu ndiye yeye anajua, akiniambia babes, just chill, I chill. Akiniambia come, nimekuja hapa na unioni tena, but I'm so sad that of course TikTok inafungwa in the US, but you guys nimejuana nao, I'll always be there to support pale naweza if I can, na I'm doing great. Mtu yeyote asiwaambie ati nimestuka. Mi am a scorpion bwana, ukinikujia na kubite kichini chini na kumaliza ground. I don't have to come here and just like boeka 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 boeka. But I'm glad I met a wonderful woman, a woman that I don't give a fuck anyone, whatever anyone says, anamwambia, but this is mine. Huyu ni wangu huyu. So with that being said, nita mute Monster. I didn't come for your wife's birthday, but tell her happy birthday.
Okay, mimi ni mtu wa kuelewa is okay, but Team Yellow they were there and so don't worry. It's okay.
Yeah, and you're there kwa my birthday.
So nitafikisha hiyo line, don't worry.
Mwambie your wife tunampenda, tulikuwa pale and you also, as you know, niko tuko lazima tuwe nini wale watu kwa ground, yani tuwe kidete, tusimame.
Yeah.
I've known you for a long time since uliingia kwa hii platform
Yeah, that's true.
and I'm so happy that you stand for
Unajua auntie, mimi nikimjua Mary Prita, I was not even talking kwa microphone hapa. Alikuwa nikipanda kwa guest and community.
true.
Anajua. Yeah.
Lakini vile ninaona unampenda wa kwangu ndo nakupenda sana. Ukimpenda wa kwangu nakupenda, ukimchukia na kuchukia.
Yeah. Mimi nampendea auntie, yani ni mtu kweli na alafu hata ukimpatia kitu she appreciate. It's not like these people unaona yani wako na big levels unawa gift but they never appreciate it.
You gift like you gift where you want to gift, and I really appreciate like anyone.
Yes.
Vile ulikuja hiyo birthday ukakaa pale and everyone else I'll come through for you. Tiffy, Chemu, Kiki, like nawapenda sana Masa Queen and everyone else. There are people who came through and I really appreciate. Like me na appreciate hata yule alituma rose. I mean, I may not remember, lakini I swear to the living God, nawa appreciate nyote, nyote nawapenda and I, like my appreciation I'm like nilisikia that the love vile mlikuja pale mkani embrace Team Yellow, lakini yani nawapenda tu Team Yellow for life. Hata when I'm telling you, hata TikTok ikifungwa America, Team Yellow, as long as you always be there for my love, like you guys are my people. And tunafanya harusi na huyu wa kwangu Yaani sisi tuko blended family, kila mtu anajielewa hapa hapa, wanajua anti amependeka, anajulikana. Yani sisi ni ile modern family. Kwa hivyo msikuje kusema ati alisema hana nyinyi, hana boyfriend, hana nini. Usiseme hivi ndio unafikiria utaharibu. Tunajulikana sisi ni the modern family, blended family. Everyone is welcome as long as you bring love. Excuse me, I mute.
Usibreak ati Mary Bridge, usibreak ati anti wetu. What?
Mwambie niko hapa nimetulia, nimempea.
Huyu hapa.
Nimempea bwana time aongee. Niko hapa kando.
Exactly.
I respect. Niko hapa kando.
Yeah, yuko. Yuko hapa na mimi.
Mimi ni bwana mdogo, niko hapa kando nasikiza.
Inaitwa nini, centric something.
Auntie, mwambie sasa tuko four in a relationship.
Yes, my love.
Auntie, mwambie tuko four in a relationship. We unajua, you know how I mean. Na tuko wangapi?
Oh, four, yeah. Unajua tuko
Tuko five, no, five blended kids, four in a relationship.
mimi.
Yani tuko wengi.
Yeah.
No wonder we have a mansion. No wonder we have a almost a 10 bedroom home to accommodate all of us. Wengine hey, nyumba imeposesiwa. Chekesha. Nitauza kinembe kabla hiyo inini. Please. Mtasubiri. Auntie, by the way, the all upstairs, the bottom nimenini, wakati mtakuja ni wewe na Johnson, watoto wote watakuwa second floor. Yani tutakuwa blended family, ndio hivyo tunaishi sote, we are blended family. We are almost how many? 10 in the family?
Yeah, almost 10.
Almost 10. Nakupenda my love.
Yeah.
Yeah, modern family.
Nakupenda pia. Nakupenda pia. KR, welcome. Haya, Masai Queen.
Ya Arsi ni wewe nilikufundisha kwa live yangu last Friday ati eh?
I don't think it. Na kuna I really really recognize that. I really respect your friends, Monster kama Monster, bosi kama bosi. Sawa.
Yeah, huyu tena sio Mkenya na akiongea labda Mary Pretty tu anaweza muelewa hiyo kitu yake.
Oh yeah.
Yeah.
Hello KR. How are you, my friend? Yeah.
Wamesema sisi wote ni Waswahili hapa tuelewe Kiingereza. Koma.
Achana na Monster, achana na boss.
Yake ni Amerika tifi.
Boss is always right. Boss is always right. And we respect our boss.
Mm.
Yeah. Boss is always right. Ati kwani una blush? Imagine hata mimi si blush. Imagine uche niambie mimi nimelewa, nimekunywa na kunywa. So I'm not blushing. So mmekata aya, Kiki uliza swali, muulize Johnson swali atajibu.
Ah, wewe.
Boy, uliza swali.
Mi nauliza anti, siwezi uliza Johnson. Anti, kwa wiki unapigwangwa kitu mara ngapi?
Ah. Maswali kama hizo.
Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Eti hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Hiyo ndio sasa unaniuliza, ni kama ambao unaniuliza hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Wewe waweza nipiga vitu vingapi wewe? Tuanzie hapo, wewe nikikuuliza wewe.
Wewe, mi nakuuliza wewe, unapigwa kwa wiki unapigwa mara ngapi?
He. Wewe niulize hii swali lingine. Ati siujibu koma. Kwa wewe usinilete hata wasi huu unanifanya wewe. Unafanya na wewe?
Unasema tuende deeper. Si auntie ulikuwa unatuambia tuende deeper. Tumefika deeper umeanza
Madem
Unataka maswali, unataka maswali mzito.
kuconfuse. Ajibu swali.
Jibu swali
Alikuwa anatuambia
Sema unatoka
pamoja.
tuende ya miti.
Okay, it depends with the vibes. Uambie na wawili.
Jibu swali
We, Johnson, wacha niulize bibi yako, wacha niulize. Hawa mademu atakuuliza maswali, mimi nauliza bibi yako. Juu mimi siwezi kuuliza wewe ni mwanaume mwenzangu.
hapo sasa.
Unapigwa kitu mara ngapi kwa wiki?
Susumi pia unafanyiwaga.
Johnson ana tabia sijui ni nzuri ama ni mbaya. Ai, Mungu wangu jamani, Mungu wangu. Yesu nisaidie. Ati ananipiga vi ngapi Starboy umeniuliza hivyo?
Kwa wiki unapokea mjaliti mara ngapi?
Eh?
Kwa wiki unadinywa mara ngapi?
Kwa wiki, kwa wiki. Leo ni lini? Monday. Ai, kusema kweli.
Leo ni Monday.
Imagine almost daily. Sasa hii ni vile tuko na tattoo hatujafanya.
Oh, kila siku.
Jana tulifanya kabla tujafanya tattoo, tulisema acha tufanye because tunachora tattoo na tutasikia uchungu. Tukafanya ndio sasa ndo tukachora tattoo. Sasa leo jana tulilala tulikuwa tumefanyia mchana. Alafu leo ndo hatujafanya, lakini sioni tukitoboa. Kwa sasa tattoo tumepona pona.
Haya, sawa. Nina swali lingine lakini wacha mwingine aulize kwanza.
Uliza, tumesema mawili mawili.
Ah, mawili mawili. Haya, sawa basi. Unapenda mchana ama usiku? Kama Johnson ajenda job yake uko mchana ama usiku? Unapenda mchana ama usiku ndio kupigwa kitu na feel poa? Unajua kuna ile ukipigwa usiku umechoka choka.
Mimi ni all over. Sababu hata usiende sana. Starboy, mimi I'm ready always. Mi sinanga time. Ukiwa na hiyo chance, mimi hata naweza fanya nyuma ya nyumba. Yaani mimi napenda ngono. Yaani sijui nilirogwa ama sijui ni nini. Hata umeona baba hivi, tumekutana sote tunapenda ngono.
Vingapi?
Lakini naona hata mimi ndo nimemshinda kupenda ngono hata vile yeye yupenda. Juu ananiambia ati ai, unataka kuniua?
Lakini ndio
Mara unataka kunikondesha. Na namwambia utakula.
kwa siku unaweza pokea, kwa siku unapokeanga vingapi kwa siku? Hiyo ni swali langu la mwisho. Kwa siku ni ngapi? Kwa siku, kama leo usiku, kama leo mchana mkekuwa, kama leo mngekuwa mmechora tattoo kuanzia asubuhi na mmeshinda kwa nyumba mpaka saa hizi usiku saa 6, mtakuwa amekupiga vingapi?
Tatu. Tatu juu hata sisi watu tufanye eti ile most ati saa yote saa yote. Tukifanya anakam anaendelea na kama anaendelea na kama mara tatu then basi. So hata ukitoka hapo hata utaki tena.
Okay, sawa. Tosha. Na swali lingine lakini
Yaani huwa yeye anatumianga sperm yake kama lubricant.
ukilewa, wakati umelewa na wakati uko sober, ni vipi unapenda gani? Unajua wakati umelewa na wakati uko sober, gani inakuanga safi, unasikianga vizuri?
Nikilewa.
Ukilewa inakuanga safi.
Nikilewa.
Okay. Haki ya Mungu leo.
Sababu mwenyewe uliza maswali ya shanyonji. Hebu njoo na kamera tuone mboro yako kama iko sawa.
Hapo naona ni kama ananyonga. Hii swali zenye anauliza.
Eh?
Starboy. Anasema swali zenye Starboy anauliza.
Haya Chifi, uliza.
Akisema
Uliza. Uliza Sifi.
What are the future plans ya this relationship?
Sasa si mimi unaniuliza, unamuuliza Johnson sasa.
Nauliza Johnson, what are the future plans? Yeye kama mwanaume sasa, yeye anapanga vipi?
Hebu jibu.
We grow together, don't worry about.
Amesema we grow together. Nadhani ulichelewa.
Alikuwa akasikia.
Hakuwa, amekuja, ulikuwa?
Alikuwa.
Hakuwa, na ndio maana ameuliza hiyo swali.
Mm-mm.
Hakuwa. Alisema, aliuliza hiyo swali akasema we grow.
Okay, mimi nataka kufanya hivi. I want, when I finish my degree, I want to do my masters.
Mm.
Then from there I will know what next.
Ah, that's nice.
Yeah.
Uliza swali lingine nasty.
But that is hiyo ni personal growth yako ya when you say about school, but sasa mi naisema mkiwa wawili.
Oh, Muna Rosie. Oh, sasa tukiwa wawili from there. But baby, si nimesema I want us to grow together.
Eh,
Like
Yeah. Like,
I support you, we support each other, si ndivyo?
yeah.
Aya, sawa, amejibu. Ati si yako yenu.
Oh, sorry, nimesema yangu, sorry.
Yeah. Ehe. What will be a deal breaker and that's a question. What is that deal breaker? Prince, what is deal breaker? Umeelewa swali?
Ni nini inaweza kukatia ama kitu gani inaweza kukatia kwake, like, yeah, what's the deal breaker?
Yeah. Uboeke uendi relationship like
Ni nini inaweza?
Yeah.
Oh,
yeah.
Yeah.
Akafanya nini ndo unaweza kasirika mpaka you want to call it quit?
Okay. I can cheat. Nothing more, nothing less. Now I will not take sorry. I don't. Like ni cheat na nijue nimpate red handed. Ni hivyo. We are done. Na wewe?
Ni hivyo pia. Me don't do second chances.
The same way pia mimi nikikucheat tunaachana.
Tunaachana.
It's okay. By cheating, of course, nikimpata akona relationship with another woman. Yeah. You understand? Ukiwa na relationship na mwanamke mwingine. Because for me, let me tell you one thing. Yes, darling. For me, I don't cheat. I don't, like me, I'm not perfect, but I don't. Mimi hakuna mwanaume anaweza kunipeleka kwa kitanda kama niko na mtu. Sawa? Siwezi. I respect myself. Nikiamua ni wewe, ni wewe, ni wewe na mimi, mimi. Alafu sijui kukinai mimi. Ati wajua watu wanasema ati hey, nimekinai sijui kukula sukuma na maharagwe sijui nini na nini. Kama mmekinai kila mtu. Of course, babe, baby, don't include yourself here. My husband, don't include yourself here. We are family. We are family.
Unauliza, do you take flirting as a form of cheating ama ni kukulana tu?
Kukulana, flirting is a normal thing. That one you cannot avoid. Unaelewa?
Like vile watu wanakuja kwa live yangu tunacheka.
Kwa hakuna vile naweza kumkazia Johnson asiflirt na watu ama mimi anikazie nisiflirt na watu. Life will be boring, man. Mimi kukulana, like kukulana alafu na ile mko kwa inbox, oh my love, sijui nini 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 nini. Wewe mwenyewe utaelewa bwana. Hata mwenyewe ukikujua mtu wako ana cheat utajua zile hata messages zenye utapata kwa simu.
Eti unauliza sasa, just one moment of weakness can't forgive.
Unaelewa?
Sasa uende ucheat ukiwa unajua.
Siwezi, sitaki. Yeye amesema hawezi. Hata mimi nikuje nimwambie sorry, haijaitokea ni mara ya kwanza.
So ushadinywa, mimi siwezi kusamea, ushadinywa, umedinywa.
Amesema hawezi, sema hawezi. Hata mimi siwezi.
Sorry na ushaingiziwa kitu.
Okay, amesema flirting can lead to something. I understand that, but wewe mwenyewe you need to respect yourself. Mbona mimi una flirting na watu hapa hii TikTok? Mbona mimi si?
Mimi nimeflirt na hata mimi nimeflirt nao, mbona sijai date? Na watu walikuwa wananikatia inbox.
Alafu
I've never.
usi take that for like ati unaichukulia eti flirt can lead to anything. Wewe ndio umetaka. Wewe ndio umetaka kuvua suruali yako mwenyewe kama vile mimi nilitaka kumvulia Johnson suruali. Na another thing is mimi I'm a go getter, nikikutaka na kupata. Sawa? Alafu mimi sinanga ile story ya leo niombe kibwenyo niseme it's too early. What is early? Tutongolozana, mimi nishakupenda, nishakupenda. Wewe umenipenda na tushapendana. Then tunasubiri nini? Mimi by the way, let me tell you something. Mimi nikikupenda katika mapenzi si kuongea peke yake, pia ni kudinyana. So nipe kitu na mimi nikupe changu. Tuonje tuone kama tutapelekana. Unajua sometimes unaweza pewa kitu unafanya
Kitu maji maji.
lakini siku maji maji ni tamu.
Wewe ti maji maji nitamkoma.
Mimi nakupea saa hiyo hiyo. Mimi sijuangi ati sijui oh it's too early for kwa nani? Eh? Mimi kwanza nazungukaga suruali less. Mimi nilimeet Johnson jana. Lakini I feel so bad. My husband, si uende. Ngoja kidogo niongee na huyu husband wangu, nataka atokee hapo. Kuna vitu ananifanya hata nisiongee. My husband.
Sasa mimi niende narudi basi amkame. Ongea.
Wewe unaenda?
Si mnaongea niko bedroom. Ah, si muongee kidogo nakuja. Ah, babe na oh, ah.
Ako bedroom
No.
My husband
No. Okay, na Johnson, it's okay.
maswali.
Yeah?
I can nini. Now, by the way, I was like just coming Kuwasalimia and say hi to Team Yellow.
No, don't go. Mi nataka aende. I'm not
Wajue.
No,
comfortable.
No, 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 babes.
asiende, acha kae hapo.
I'm not comfortable.
Cheki.
No, babes. No, Johnson. No, Johnson. It's okay. Actually, I'm like doing something.
Hmm?
It's 5 p.m. here. Nilikuwa tu nimekuja kuwasalimia Team Yellow niwaambie the man, the Odoju, the boss of, niko hapa tu ninawaangalia, msifikirie nimepotea. Sijapotea because of anything. My wife knows kwa nini nimepotea because she knows why. She actually is the one who, she's my advisor. When she tells me chill, when she tells me it's time for it, I listen.
Yeah.
Kwa hivyo it's not because of anything. Like this is huyu ndiye the powerhouse man. Unafikiria mi naweza enda mahali when I like, listen, this is my G. Ni vile tu she knows what's going on, she knows why I'm laying low. Ndio maana. Kwa hivyo just stay, Johnson, alafu muongee. Please feel free, uliza every question you want to ask. Niko hapa. By the way, once I'm gone, my account is deactivated until she's like she. By the way, so you're controlling this account. You know when you tell me to come.
Yeah. Kwanza ni vile tu hawa Amerika wanafunga, but nitaichukua.
But
Mtu akichukua inaweza fanya kazi.
Yeah, I think.
No, I don't think it work. Msiongee kwa hii mapenzi, nisongeeni kwa hiyo. Like I like people don't, wacha nikwambie, hata watu waseme nini, this is like me, I don't care.
Hata tumsongee.
I live once. Like I'm eccentric. That person is living a best life. I'm not conformed to the society norms, na tunaishi tu, tunaendelea na maisha. Kwa hivyo your opinion really does not matter. What matters kwa life yangu is my family, the people who means a lot, my significant other, her, and the people around us, our kids. I say our kids because her kids, our kids, that's what matters. Zingine, hata ukipika kelele hapa, haisumbui, si ndio mpenzi?
Hakuna kulala. Kabisa. Yeah.
Kwa hivyo Johnson, please usiende, just stay. Na mimi ndio, si, you know I'm doing what I'm doing. Si unajua saa hii sijamaliza what I'm supposed to do until like I have an hour. Auntie, turudi Facebook, Meru Pretty akuwa anakuja kwa page ya. By the way, auntie, see, like babes, si mkinini ikifungwa, maybe you can be doing some stuff where I can like, but you have to let me know, si ndio?
Tutakutana Facebook. Eh. Si ndio? That's a good idea, yeah. Tukutanie Facebook.
Yeah, ambia your, yeah, kwa sababu sasa mi I'm not opening this new crap ambayo inafunguliwa sijui I'm not opening that shit. Kwa hivyo just let me know pale tutakutana, but as long as I have you, that what matters. Na by the way, nimeajiri mtu wa Kenya akuchunguze, ukinicheat na kukata hiyo kichwa.
Ah, baby, mi siwezi cheat, unajua siwezi. I can't.
Johnson pia yeye mwenyewe, si Johnson mwenyewe ndio ataniambia.
Nitakwambia, I will tell you.
Of course.
Utamwambia?
Lakini haezi cheat, cheki, my dear, haezi.
Of course.
Mimi namjua, nimekaa naye sahii, I know. Haezi.
Tuko wangapi?
She can't cheat, anakurespect.
Yeah.
Tuko five grown ups in a
Tuko mimi na wewe.
Listen Johnson, why would you, tuko watu watano in a relationship na tuko na little na watu wengine wadogo wadogo, kama tuko like we are 11 people in this whole family.
Tuko four. 10.
Sote yani tuko in the same family. Kufeni, it's called family ambayo hamjawahi ona ni sisi sasa.
Umeniambia umesema inaitwa nini, centric?
I mean, I'm saying I'm a little eccentric. I've always been eccentric. I'm always been a little of the norm and stuff. Mimi ndio huyo mtu ambayo I don't conform to the society norms and stuff. But tutaleta an episode of mimi ndio, I'm the boss lady. Tutakuwa na Kathomi's family episode. Mtakipata nyinyi watu, mtaongea.
Amen.
Na by the way waambie wakitaka kuona nini wasienda kuuliza mtu ambaye hajielewi kule ate sijui.
Hapo sasa.
Mkitaka sehemu siri zangu wakuulize wewe Ama by the way, let me say this, but as I close, because I'm never gonna revisit this. Msiende kutafuta vitu zingine. You need to get a bachelor's degree in nursing or a nini, upate master's degree, because if you're an educator or you're a person that has gained education, Emory University these days hawatumii mannequin. Mnajua, by the way, I'm saying this like legit. Emory University does not use mannequin anymore. They use human, wanatumianga human, yani wanatumianga human nini zinaitangwa nini? I mean, kizungu mimi sijuangi sana, mimi sijui, lakini nina na akili. Wanatumianga human prompt. So if you want, enda shule, usikue wewe ni a dimwit ambaye unakuja hapa unaongea ongea. If you go to a university, you get bachelor science in nursing or a master's or a doctorate. Utaenda these renowned universities like Emory University if you live in Atlanta, Georgia, that's where I live. And I am a prompt for a university, a renowned university in the United States, nini, human prompt. Ukitaka kinembe cha Meru Pretty utanikuta pale like a human prompt. Siku hizi watumii mannequin, utatumia speculum, utanifungua kinembe, utaangalia cervix, utaangalia labia minora, labia majora, the pubic bone, utaangalia the balolic glands ambazo zinatoanga ile utamu. You will have everything you need on Meru Pretty's private parts because I get paid a lot of money to be a human prompt. So just go to school, earn your bachelor's, don't come on the internet and yap, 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 being paid $10 an hour. Enda shule, tafuta kazi, kuwa mwerevu, nikusaidie. Ndio maana utakuwa a very good gynecological nurse, utakuwa a OBGYN, utajua human biology with me, and I get paid a lot of money. Don't go on Telegram or ask people with low life to give you my information. Fucking go to school, earn a degree, get some education, earn a living. Tafuta kazi, tafuta hela. In the United States of America tunatafuta kazi, hatukuji hapo kuyap yap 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 midomo. Niko Gwinnett County, exactly. Enda Emory University, ukifanya wakati utafanya practicum yako ya OBGYN, utanipata pale nimelala kwa kitanda Emory University. Mimi Meru Pretty ndio utaangalia kinembe changu, pubic hair, kila kitu. Utachukua speculum and I get paid fucking good money that pays my mortgage. That's why my house is not on a fucking repossession, because I know how to earn dollars in the United States of America. Get a life. Kama una kinembe ambacho akiwezi na, lakini lazima uwe size 2, lazima uwe long cheekbone na hauna nyama zimehang, lazima ujue kwenda gym, ndio ukiangaliwa hivi, ndio student akiweka speculum kwa hiyo kinembe yako aipanue, itakuwa mzuri. Tafuta hela Amerika, wacha kukuja kupayuka kwa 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 pwe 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 kwe kwe kwe. Sisi tunatafuta hela tukiwa Amerika, unaelewa? Kwa hivyo enda shule, enda Emory University, utanipata pale, utakuja unipatie haifa, useme huu ni Meru Pretty, ndio utachukua picha ya kinembe changu na utaileta hapa juu utakuwa umesign consent. The rest is bull crap, bullshit.
Tafuteni pesa, mmekuja hapa Amerika kutafuta pesa, si kuongea ujinga. Now, by the way, we don't live in 1200 square foot houses. We live in 50 or 6,000 square foot homes. Na kizungu haitupeleki mahali. Kizungu na accent haikuangi inalipa bills. All I want before TikTok ifungwe America, tafuteni pesa ziwazoee. Wacheni wivu, wacheni uongo, wacheni kerere, haitawasaidia. Mtaendelea kuwa masikini hohe hahe. Just fucking find out how people are making money in the United States. Don't come here and put a fellow Kenyan down and start peddling lies about people. Don't be so jealous of people who are working so hard every morning using their license. Or go to school and get that fucking license. Stop putting fellow Kenyans down because of your jealousy. Wa Kenya, you need to start calling these fucking idiots. Mnakuja mnaambiwa uongo. Mkitaka niwapatie majina yangu, come ask my name before you start. Mnaambiwa fucking lies. Eh? Mnakuja mnaambiwa uongo na mnakimbia nao na bloggers mnaweka kwa nini? I'm fucking gonna sue you fucking idiots. Mnaweka vitu hazi make sense. Get a life. Go fucking find a job. Go to school. Kenyans, endeni shule. Tafuteni kazi. Wacheni kuwa kwa internet 24/7. People in America are working 24 hours. We work in two jobs. We work in three jobs. People are working every fucking single day to get a living. We are not on the internet fighting and finding who has repossession and who doesn't have a license and who is fucking who and who has this and who has this and who and this and this and who has and who was deported, who is not gonna be deported. People in America don't have that time. Watu wanatafuta pesa. Tumetoka Kenya kutafuta pesa. Tafuteni pesa. Kama una pesa utakuwa uko hapa unabweka kama umbwa. Give me a fucking break. Mko hapa mkisema, oh, tuna report. Let me tell you something. Tell us about your life before you meddle about people's life. But you people in Kenya, I'm sorry, but you get so blinded by one fucking idiot coming here and telling you, or two idiots or three idiots telling you guys about other people. Use your brains. Use your resources. As TikTok closes in America, what I would like kuambia nyinyi, msibebwe ujinga. Watu wa Amerika, hata siongelei watu wa Amerika kwa sababu najua kila mtu ambaye ako Amerika saa hii ako kazi anapiga madabo, ako kazi anajenga maploti Kenya, ako kazi amelipa manyumba zake. Mi hata siwezi advise mtu ako Amerika kwa sababu najua vile watu wa Amerika wanafanya kazi, si ninawaonanga. Tuko hapa tunapiga kazi. But be honest and be all the dramas come from the years. Kwanza Lililili panda hapa uniambie drama gani kina nani? Lililili. By the way, Lililili, let me tell you something. I had you really criticize my birthday. I don't know what the fuck I did to you. I don't know what I have against you, but as TikTok closes, I have nothing against you, dear lady. I have nothing. I have no ill. Mimi sina chuki kwa roho yangu kwa mtu yeyote. Nilisikia vile you said, oh, I looked nervous. Oh, I didn't look good. Oh, what. I don't understand. Oh, I chose a traditional songs. I am a Marian, my love. Lili Lili. Mimi ni Meru.
Sahii nikikufa, nikizikwa, nikifufuka, nitakuwa Meru. I will never have asked the Lord Jesus Christ or my creator to create me as anything else as except Atharakanithi. Mutharakanithi ndio nitakufa, ndio nitakuwa, ndio nitazikwa, kizazi changu, watoto wangu, hata nikizaa na mzungu, nikizaa na nani, watoto watakuwa Watharakanithi, nitakuwa Mutharakanithi, damu inanuka Utharakanithi, nikifufuka nitakuwa chawa ya Tharaka Nithi, nikifufuka nitakuwa nyoka ya Tharaka Nithi, nitakuwa simba ya Tharaka Nithi na accent za Tharaka Nithi. So I don't understand kwa nini ulikuwa unasema walicheza nyumba za tradition. I am a Meru, Mutharaka Nithi, iko damu yangu. There's nothing else I can ask to be. But also I'm a Kenyan. Unaona? Kwa hivyo sielewi vile ulikuwa unaninini unanikujia hapa, my love. And nakupenda, sina chuki na wewe, sina fitina na wewe, but I really didn't understand that part. But as I finish, kwa sababu sitarudi hapa, let me tell you something. Watu, tafuteni kazi, acheni chuki. When somebody comes and tells you something, do your research. Wengine wanakujanga hapa wanasema, they said your dress is from Amazon, $30 so per there. Oh no. Yeah, $30. It was not even from Amazon. Nilitoa Goodwill, nilipewa na neighbor, but damn right the fucking dress looked amazing on me. It doesn't matter if it's $30, $1, hand down from a neighbor, whatever. But what mattered, I fucking looked fucking beautiful in that dress. That's what mattered. Unaweza vaa nguo ya, you think I couldn't afford $1 million dress or $1,000 dress? Please, bitch, please. Hata kama nilikuwa nimetoa kwa pipa la takataka, what mattered, I looked like $1 million on my birthday. That all mattered. It's not because it cost me $30, $100, $500, but I looked so beautiful. I looked like a princess, like a queen that made people so jealous that it melted their hearts. Ha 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 ha. And by the way, I got a million point something coins.
Okay, may I respond, MERU PRETTY?
Yes, my love. I mute.
All right. First of all, MERU PRETTY, I have never ever had anything against you. You know, I do admire you and I do respect you. I don't know if it was blown out of proportion of just normal comment that I made, but I can put anything on the book that I did not come from a ill place or a malicious place or in any kind of a bad way at all, at all. Okay, so that's number one. And number two, you know very well I've never disrespected you. I don't go out of my way to disrespect anybody, you know. And it's not, it's normal. Sometimes you can criticize here and there, but it was not coming from a malicious place or from a vindictive place at all, at all. So I totally, totally want to take this opportunity to apologize to you if you received it in a bad way. That's not where I was coming from. Okay? And I mean it from the bottom of my heart. What I said.
Thank you. I do admire you. I do admire you. I respect you. That's why I hang around this group and I like it. I enjoy it. And none of the girls we've ever had any clashes at all. So I truly apologize to you if you took it in a negative way. I truly apologize, okay? So, no, absolutely not. I wasn't coming from a malicious place, okay? And your birthday, yeah, maybe I might say, maybe you looked kind of dull, maybe you are nervous or something. Maybe I alluded to something like that, but I don't, I honest to God, I don't go out of my way to intentionally go after somebody, and it's not my thing. And I'm not just saying it because I want to what is it, to let you hear what you want to hear. I mean it, okay?
Yes, love.
And that's the honest.
Apology accepted. I really appreciate even, I don't know what part of the world you are, Lily, but I know you're such a great supporter of this platform. Team Yellow is so dear to me. This is my family. As long as my one and only love that I really love and on this platform, Mwakio is on this thing. Ukisupport Team Yellow, you support me, even on my absence. So nakuonanga, I know how much Mwakio appreciates you, and she has told me that. She has actually said that, but I didn't understand. And I see, and I know constructive criticism is always welcome. I'm not that person who gonna, you know, kukataa that constructive criticism, because constructive criticism makes us grow. Unaona?
Right.
So I really appreciate that because sitaki TikTok ikifungwa, Mimo, reduce the volume. Nini, America that tuwe na hiyo bad blood kwa sababu ya family, and I appreciate that, but I know I understand where you're coming from, but also on my part, I was like, wow, I don't understand where Lily, because you know she's really hitting me on this. Sijui why is she anaongea hivi? But I appreciate us clarifying this and clearing the air and moving on on a clean slate. We just move on as great sisters, Team Yellow, Team Strong, that we always gonna be there for each other. Unaona, hata kama TikTok inafungwa America, auntie, if any one of us Team Yellow need anything, I'm one call away.
Thank you.
Unaona?
I know, and I appreciate you accepting my apology.
Oh, babes, thank you.
But it was not, I promise to God, it was not coming from a malicious place. I promise you that. Okay?
Thank you, thank you, Lily. And one thing I would like to say, Auntie Mwakio, TikTok inafungwa America, but please, as team, tunafunga, kwa hivyo hatutakuwa hapa on the 19th. And I know as my president, Donald Trump, as US truly sees me, and you know, and I'm not shy to say this, very strong Republican that voted for Trump in office, and I'm not shy to say this, and I'll never shy to say this because I know why I did. But from the 19th, wakati hii kitu itakuwa, I understand that I don't think that the president gonna really revisit this because of economic issues that are happening in the United States. He has other stuff to worry about. Si maneno ya TikTok. We have favorite or whatever. But what I would ask my lovely auntie husband, please join hands with Edna's team. That's Team Yellow. Any time that you guys, they have something, you guys have something, you guys can call me. Edna's team Yellow has been so gracious to me.
Right.
Team Orange, I call them. I always confuse them. They have been so gracious to me, wonderful people. So like msikuwe na hii nini ya TikTok hii kugombana ni nini nini, hata kama tuko unaona auntie, hii ujinga na nini. This is a like Team Edna ni watu young, They are there, they are doing their thing, and I love, and I always go there. And unanijua mimi auntie, I'm this free bird that goes every place, and you know that.
Right.
And Edna's team has been so pamoja, mshikane, msaidiane. Tuna nini sisterhood. Wachana na hizi vita, wachana na hizi vita ate huyu nini nini.
Yeah,
Let me tell you something, what matters, if one person has a problem, tunaenda pale tunasaidiana. Hii maneno za huyu ni wanani, huyu gifta ni wanani, huyu anakuja kuharibu nani, huyu ni nini nini, hiyo sio ile umoja ambayo Wakenya tunastahili tuwe nayo. Unaona, sisi Wakenya, sisterhood is so important.
right.
Kwa hivyo kama nyinyi hata timu ingine, sisemi tu nini like, but Edna nimekuwa pale, nimekuwa nao, wamenisupport. Like I love that team, naendanga pale. But let me tell you something auntie, hata kama nini, wachana na hii toxicity ya hii watu wengine.
And
Shikaneni, tushikane kama Wakenya. Mmoja akiwa anadhurumika, we all come together. Wacheneni vita, chuki na nini. We are all Kenyans. I cannot bury myself.
I can assure you, MERU PRETTY.
Unaona?
Let me tell you, you're surrounded with very smart people, a bunch of women who can smell bullshit from very far away.
Thanks, Lily.
You know what I mean?
Yes.
So if I was in any kind of way coming in that kind of angle, trust me, they'll be the first one to call me out. And I've been around them, before we upgraded to TikTok,
Yeah, aki nyinyi, aki ukweli. Ukweli, mmetoana Facebook and all that.
you know. So yeah, so we've never.
Mnajuana.
I know the ones that we've had a little bit of friction here and there, but I don't go around carrying those grudges because they're irrelevant to people who don't mean any. For me, I take it, I value people the way they treat me and vice versa.
Yes.
So I can rest assured it was not coming from a place of this.
I know, babes. And when I saw you always, you're always there for my love. You're always there. I knew it's just like, you know, you and your sentiment, you and your opinion. Opinions are valid, and I cannot criticize opinion because they are not facts, and everyone is entitled their own opinion.
Okay.
That's ndio maana tuko na hiyo freedom. As long as sio uongo, sio mali, sio kukejeli, sio wivu, your opinion is completely valid.
Yeah.
And mimi nita mute as I end this kwa sababu, as I said, TikTok is being banned.
Yeah.
Please, auntie, my love, kuwa na hiyo sisterhood, please. If you ever need me, you know, I'm a phone call away.
Yes.
Team Yellow, muwe strong. Hata wengine wakikuja, if somebody has good will, as long as akuji kuvuruga, always have that sisterhood. I'm telling you, ile harambee, ile kushikana. Hata yule, the one thing I was by the way, I was talking to one of my friend from another part of the world. Akasema sijui wa Tanzania, and guess what I said? One thing I know about Kenya, na nilisema, nikasema hata kama unasikia kwa mtandao wa Kenya wananichukia, nikasema hivi, nikamwambia hivi, Wakenya wanaweza sema wananichukia na nini, lakini wakisikia mimi kama Kathomi niko na shida, I swear hata Wakenya wananichukia, they will come to my rescue. That's why I love the spirit of Kenya. I was talking from another person from a different part of Africa. And we were talking about different, like how immigrants migrated to different parts. We were talking about history. Nikamwambia, let me tell you something. One thing I know about Kenyan, mimi hata kama Wakenya kwa internet watanipiga vita waseme, oh, huyo nini Kathomi ni mbaya nini, but if something came and those Kenyans needed to come and bring me up, those Kenyans hata wale wananichukia, they'll come to my rescue.
That's the spirit of Kenyan. And that's why I love to be a fucking Kenyan.
There you go.
That's why I wear my Kenyan flag on my bracelet with pride. And when people ask me where you're from, I say Kenyan. Other African always say, by the way, West Africans say they are from Africa. And one West African asked me, why always you say you're from Kenya? I say, I never knew anywhere else. I say I'm from Kenya. He say, oh, we say we are from Africa. I say, I don't say I'm from Africa. I say I'm from Kenya.
Yes,
Like this that pride of being a Kenyan. Na as Kenyan kwa hii TikTok, hata kama imekuwa mbaya, imekuwa mzuri, one thing I know, tutoke wapi kama tumetoka Western, Eastern, Central, North, we have the spirit of a Kenyan.
absolutely.
Tunapendana, tuendelee na hiyo upendo, tupendane because I know hata yule ananichukia saa hii, if they knew that Meru Pretty was in shit, I swear to God they will come to my rescue because it's the spirit of a Kenyan. Nawapenda nyote, I mute.
Okay, I appreciate that, Meru Pretty. And by the way, my daughter lives in Austell, so you never know, we might bump into each. So anyway, thank you. I appreciate it, and I'm grateful you accept my apology. But it was, I promise you, it was not coming from a bad place. Trust me. I respect you, and I'm cool with all the girls over here. And these girls, they will call you out on a whim, and they'll let you know what time it is. So that's where I'm coming from. And Princess Mwakio, keep on looking beautiful with yourself. And Johnson, keep on doing what you're doing. It is absolutely working.
Why, Lily, why do I feel you want to join our extended family in a way?
Sisi ushinda hapa, saa zingine nataka hata na bleki hapa nalala hata sikumbuki, sijui nililala vipi, you name it. But I always have a ball, we always have fun and I love it. So, sister to sister, baby girl, I'm cool with you, baby girl, and I'm proud of you, okay? Sawa. Sawa warembo.
Sawa Lily.
Sawa Kiki and Mr. Johnson. Eh?
Kwani mimi ni mrembo? We, Lili Lili.
Ukileta vurugu eh?
Lili, kwani mimi ni mrembo?
Ah, hata
Kwani mimi ni mrembo?
Johnson ametoka kidogo, ako bedroom.
Ah, okay. Eh? Ah, hapa hakuna nini wala nini, hapa ni mazuri, watu waombeane mazuri. Ukiomba na mazuri na wewe mazuri itakukujia, ukiomba na mabaya na wewe utafatana na mabaya. Habari ndio hiyo. Okay? Kwaherini, nawapenda. Wacha nishuke nisikilize umbesi chenyewe kama kawaida. I love you guys. Thank you so much.
Guys, ongeni kidogo, niko na mtu kwa simu. Ehe.
Tuanzeni wapi? Tiffy, Masai Queen, Monster na Meru au ni VIPs?
Nipo.
So tuendelee wapi? Auntie ameteta, amekasirika.
Tabu ya Nani?
Nani amempigia simu amejam? Ana shout. Ah, usimblock Nyambu. Achana tu naye. I guess watu wako emotional. Wanataka recognition, hata sielewi ni goodbye ama ni nini.
Eh?
Wewe unalala au nini? Tukuamshe, tukumwagie maji uamke.
Watu wasitake nini ati goodbye. Hakuna goodbye hapa. Hakuna goodbye. Lakini unajua Team Yellow, hata kama hii TikTok, hii msijali, we've made bonds that can never be broken. Unaona? So mtu yoyote kwa Team Yellow, you guys are here. Auntie akini, oh, auntie, she hates when I call her auntie, my love. Akisema hivi akiniambia I'm a phone call away. Kwa nini Team Yellow yani bonds zile tumetengeneza hapa, the support ambayo Team Yellow wamenionyesha. Msifikirie mimi even on my absence siangalii ama auntie angalii whatever she tells me, lakini ile bond tumetengeneza, we cannot break that bond. Unaona, hatujuani, maybe we will never meet in person na nini, lakini we have this sisterhood, brotherhood, kwa sababu hata wanaume
Yeah.
Yes.
wanakujanga hapa. No matter what people may think I'm messy, I'm not gonna lie to you. Kuna vitu zingine I love, napenda kusengenya, sitakudanganya, kusengenya napenda sana, na msidanganywe.
Kusengenya ni muhimu.
Lakini one thing nikisengenya, I don't expect vile tumesengenya you to talk about it, because me napenda kusengenya, na wewe ukikuwa wewe you're about wewe talk about the person who brings masengenyo out, because hujawahi nisikia hapa nikileta masengenyo ambayo tumesengenya na watu nje. Umewahi nisikia? Mumewahi sikia nikileta masengenyo ambayo tumesengenya na watu nje? Watu ndio wanaletanga. That means they are not good people. I'm sorry, except my beautiful wife. Wengine, let me tell you something. Kwa hivyo msiseme, oh, she is messy, whatever. Whoever records, they have their ulterior motive. Wao ndio mashetani, wao ndio. Because Allah, mimi ukikuja hapa mimi najisengenyanga mimi mwenyewe. Ai, mimi nasengenyanga hata mtoto wangu nakuanga namsengenya. Bwanangu mwenyewe namsengenya. Mamangu mimi napenda. Nasikia tumasikio twangu tunasikianga utamu. Kuna kakitu kanakuanga kanyegi, kanakuanga kanaingia nikikusengenya. Lakini that way unasikianga ate nani aliambia mtu mwingine, ate mwingine, because nikisengenya, by the way, I forget. That's how much I'm into this kusengenya umbea. It's so beautiful. Msindanganye, is because nyinyi hamjakuwa hapa TikTok ati no Kinembe was no, don't do that. What the fuck? I don't even understand what you're fucking talking about. Mi sielewi. Have you ever, umewahi sikia mimi nikisema yes or no? Kama una evidence, that's why I know I don't talk. Mimi mwenyewe hiyo kitu umeniuliza hapa, nyinyi ndio mnapiganga makelele hapa, because I'm not a fucking fool. Endeleeni mkipiga makelele. If the culprit wanna know the truth, if the culprits, if the mkumiwa, if they wanna know the whole truth and the truth, me, I don't fucking lie. They can call me, they have my phone, they'll know the truth. But whatever is being talked there, I have never, umewahi nisikia nikisema yes or no, because I am not a fucking fool. I don't justify myself to pseudos, to idiots, to the world. Me, I'm not a fool. Msiniletee ujinga hapa. Ukitaka kujua ukweli, Tunaweza kutana kotini or unipigie simu ujue ukweli. Otherwise, kuna vitu zingine mimi sio mjinga. Nyinyi ni kina nani hapa? Mi sikujui wewe unaandika ujinga hapa. I don't know fucking know you. Kwa hivyo muhusika, muhusika, muhusikika, munini, unless you're a lawyer, you're the victim or you're whatever, you come and talk to me. Otherwise, don't ask me stupid question on the comment section. Hata nimesahau. Huyu mtu kabla mtu anitoe hapa, wachana na thank you baby. Usiniulize ujinga hapa mimi. Kuniuliza ujinga. Maybe wewe ni wewe mwenyewe unakuja kuandika vitu zako hapa. Go fuck yourself. By the way, still niko kwa nyumba yangu. Si mliambiwa nyumba iko repossessed? Na watu ambao mna kwa bloggers, nikitoka TikTok msinitumie. Kama wewe ni rafiki yangu, don't send me bull crap ambazo zinapostiwa na bloggers hawajui, hawana akili. Some people are so much obsessed with people's success. Tafuteni pesa bwana, ziwazoee. Kwa hiyo msikuja kupost vitu ambao watu wanalala usingizi wana hallucinate. Unajua kuna kitu inaitangwa hallucination. What is a hallucination? A fake perception of non-reality. Huh? You dream. Or you're so much into hatred that you would think people's success would happen to be reality. That's what called hallucination, delusions. Huh? Hata kama niko sina mahali pa kukaa, hata kama nimerepossessiwa, inakuhusu nini? Nimekuomba, nimekuja hapa kuwaitisha mchango. Nimekuja hapa kuwaitisha. By the way, it's Christmas, you're all welcome in my home for Christmas. As long as utakuja hapa kuniroga. Anyway, hata huyu takataka imekuja hapa kunitoa kwa nini, amekuwa ametype vitu zingine. Let me tell you something, there are people I don't talk about. Wewe umekuja hapa, I'm glad you got muted because there are people that have accorded respect. It don't matter how they feel about me, how they are told about me. There are people that I will not talk about. They want to talk about me. They want to feel a car is in a sense, a property is a yeah. Naendanga kazini na miguu. Hata sina nini. Nakulanga, by the way, I worked so hard. Wachani kumute hizo majinga. Hizi ni matakataka.
Hawa tutawamute entire live.
Wachani ku
Hawatajishebedua hapa comments.
achana na by the way, wachana na in your dream. Let me tell you something.
I love you.
There are some people that I'll never address.
Mama mazao wapigwe block na waona hapa mbwa nyinyi mna crawl kama manyoka.
Huyo munataka ni muaddress. Huyo munayetaka ni muaddress.
Umanyoko nyinyi, kujeni vibaya tuwatie vidole. Shenzi type.
Huyo munayetaka ni muaddress, sitamuaddress. You don't even know until we usinilete mimi hata siwezi. Kuna watu siwezi address. Kuna mwingine hapa alikuwa na nini anani address. Wacha nikuambie, let me say this, anani auntie. Can I tell you? Because this is the last time I will say this. Unaona Ati Badendongo, I will never address her on this platform. I'm telling you. Huyo mwanamke hata mkileta nini, mkitaka ni muaddress, I will not. I will not address her.
Reasons known to me peke yangu. Utapiga kelele lakini sitakupatia sijui record. Mimi by the way, I don't record people at a screenshot whatever. I will never, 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 never. Na si ati kwa sababu ninamuogopa. It's because kuna respect ambayo napatianga watu wengine. Mwakio huyo nani huyo mwingine president wenu mwingine ni mtu anaitwa Ann Ayeko. Will never address on this platform, itakuwa behind. Kwa hivyo wekeni vidole zenu kwa mkundu, ziingizeni hapo na muende muzilambe, muzinuse, lakini I will never. Kama munataka endeni za kwenu, never. Mimi sio mjinga kama nyinyi. Are you fucking kidding me? Watu ambao nimeita marafiki, tumeongea, tumeongea, wamesikia my family ikiongea, I don't address them. I do not. Mtu yoyote ambaye nimesikia, amesikia watoto wangu, nimemwambia sijui nani, I don't address them. Kuna respect ambayo nakuanga napatia au watu no matter what, and au watu wamesikia, so I don't. Zingine zenu tafuteni, period. Ala, mimi sio mjinga. Mtu amesikia mtoto wangu akilia, mtu amesikia nikiongea hapa nikisema oh, naosha mtoto na nini nini, alafu nikuje kumwaddress hapa. Mimi sio mjinga bwana. Ala, mtaongea, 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 mtasubiri, haitakuwa. Utapoku, utapoku, utatafuta, utasema, haitakuwa. It's not because I'm fucking afraid of anything. What? The only thing I'm afraid of is my life and my kids' life. That's all.
Wacha waseme, watasema mchana we watalala.
But let me tell you something. Hata kama nakuanga mjinga, hata kama TikTok inafungwa, kuna kitu nakuanga na respect.
Wacha waseme,
Wewe kama ukuwa na respect, kama ukuwa na respect kama ukuwa na respect yangu kwangu, mimi nitakupatia hiyo respect, na nimeacha na sitawai, na utasikia hata nini.
waite vinyaunyau, waite vinyaunyau.
Nimesikia watu watatu, watu wale ambao sitawahi ni huyo. Ukitaka, I will never respond or address because I genuinely thought that person, I don't care, was a genuine person to me. That is like I will never talk about Ayieko in my life. Hata ukitaka, hata ukisema sijui, oh, na walikuwa kwa nyumba moja, hata walikuwa kwa kitanda, hata walikuwa unataka kusema nini? Tulikuwa na threesome hiyo ndio unataka kusema threesome? By the way, kama ilikuweko, hata hiyo Jose bwanake alikuwa kwa call, aliona. If that's what you're trying to put, bitch, I will never address her. Mark my words. I will never address Ati. Never. It's not because ninamuogopa or anything. Because I thought our friendship was genuine. I don't fucking care whatever you say. I will not. I will not address huyu Auntie Mwakio. Kuna watu ambao mimi I'm not a dumbass. It's not because they have my secret or whatever. Unafikirianga hapa watu wanakuanga tu wanapayuka payuka na nini na nini. Get a life. Tafuteni kila mnatafuta. Mimi si mjinga. Kuna watu ambao kwa maisha nimeongea na wao wamesikia hao my family na nini. Hata hiyo Big Daddy mnakuanga mnaongea. Kama nilimsengenya na nini, akuja waambie hapa awatolee kama anacho hiyo. Mlikuwa mnasubiri sana. You think he didn't tell me the people who are coercing him? I know MP, be careful with Ayieko, ako very close to maadui wako.
Let me tell you something. People say that, but we don't even, what is there to share? Me, I don't like me. I'm open. Ni nini nakuanga nayo? Watu wengine wanatafuta. Lakini wacha nikwambie, mnaweza sema Meru Pretty ako messy, ako hivi, ako hivi. Ukiniletea mambo zako nikisikia kusengenya nitakusengenya. Ala. Kama we ulitoa man, don't think kwa sababu ulikuja hapa ukasema vile nilikuambia, don't think hata wewe, don't feel very safe. Don't feel very safe that hiyo information wewe ulikuja hapa ukasema vile nilikwambia, kama sitasema vile ulikuwa unasema. Don't feel very safe. It's because I don't want that shit. Kama ulikuwa unanisengenya, kwani ulifikiria nilikuwa nimenyamaza? But kuna watu wengine, I will not come here and discuss shit. Don't come here and tell me. Kwa sababu sijawanini. We, usiniletee. It's not because I'm afraid, it's because I have that. I'm not dumb. Huh? Na mnikome na mnitue maumbwa hizi. Na musifikirie sina information za wengine hapa. Mnakuja hapa mnadanganya, ati amefanya, ati andikeni hapo kama si yeye alisema, angalia, ati nini. Me, I don't have that fucking time. Me, I'm busy. Sina hiyo time ya ujinga. When I do something, Mwakio knows. Si ndio, babes? When I do something, you know what I'm doing. Kwa hivyo hizi vitu watu wanakuja hapa conspiracy theory, ujinga.
Yeah.
When I do something, I tell you I've done this and this and this. Kwa hivyo watu wengine wanawapatia ujinga hapa. Na wale wanaandika hapa nimerepossessiwa. By the way, naendanga kazini, hata sina kazi, nakuanga hapa, nakuanga nauza mia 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 mia. Si ndivyo mnataka? Si mlikuwa mnapigia huyo Big Daddy ndio awapatie nini? Si unafikiria sikuwapata hiyo rekodi zenu zote? Takataka hizi. You think I didn't get all that information?
Mama mia.
I got it all.
Bear, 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 bear.
Everything. I got it. I have your voice notes. I have everything. I have evidence. Mkikoasi mtu ndio kuja aongee uongo ndio iwafurahishe, kwa sababu niliwakanyaga mkalia kama maumbwa. Hey, ana nini? Hey, usiniletee mimi. Anyway, bye babes. I love you. You're my bestie. You're always in my heart. And I deactivate my account now. Githaiga supports you. So, why didn't I mention Githaiga? Because I cannot mention my little brother. That's a brother. That's my family. Why would I mention Githaiga? Githaiga is a brother to me. I never mention my family members in family disco, in internet disco. Githaiga is a little brother to me. That's our last born. He is in my will. He is mine. He is ours. He is part of me. Another person is Boscan. I don't mention him because he has always been there. I might not mention him because I don't mention because there's nothing to talk about him. But Githaiga, I don't mention Githaiga because why would I mention my family? I don't mention my family in internet disco. Oh. And everyone else who has ever supported me. Bye. Huku Morosho. Moroshi enda ndoka kunini ningu kuringira thimu nkwire. But anyway, huyu nani Mwakio?
Na bebe.
Sonny, why would I mention Githaiga? Githaiga, I don't mention my family in this shit.
Niambie.
Githaiga is my family. I don't mention him in this. He knows that. Come on now. Don't even type that Githaiga. Don't even bring Githaiga in anything.
about my whatever, because Githaiga is my little brother. I don't bring my family in this. Hiyo ni my family. Githaiga leo nikikufa atakuwa pati wa wale anawekelea mkono yake kwa my forehead as my firstborn son puts his hand on my forehead. That's my brother. Kwa hivyo I don't mention him in this shit. The same way I don't mention my son in shit, internet score, I don't mention Githaiga because he is my little brother. Kwa hivyo msimention Githaiga in anything. When you touch Githaiga, you touch my soul. Ujue hivyo. On record. Ukiguza Githaiga umeniguza roho yangu. That's my little brother, man. I've adopted him in my family. Na Auntie Mwakio, si unajua hivyo?
Najua kabisa, I know it. I know, babe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.